Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi George Katabazi, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma. Leo nimefika hapa kwenye chama cha walimu kuweza kutoa vifaa visaidizi kwa watu ambao wana mahitaji maalum, watu ambao ni walemavu wa viungo na ulemavu wa kwa ujumla ulemavu. Nimefika hapa na kutoa hivyo vifaa ili lengo kubwa ni kwanza kujiweka karibu na jamii. Hawa watu walemavu au wenye mahitaji maalum nao ni sehemu ya jamii. Na sisi polisi katika swala zima la ushirikishwaji wa jamii, polisi jamii na ushirikishi, mojawapo lazima tushirikiane, tuoneshe upendo, tuoneshe furaha kwa watu ambao wana mahitaji maalum, hawa ambao ni walemavu wa viungo, ambao wengine hawaoni. Kwa hiyo ukasema tuna wajibu kama sehemu ya jamii kutoa hivi vitu ambao ni vitu mbalimbali, ikiwemo fimbo nyeupe, kuna mipira kuchezea, filimbi. Kwa hivi vitu vyote vinajenga upendo na furaha kwa hao watu ambao wana mahitaji maalum. Kwa kufanya hivyo, wazazi, walezi kwa hao watu ambao wanahitaji wana mahitaji maalum watakuwa karibu na jeshi la polisi na watakuwa na nafasi nzuri ya kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, kwa sababu wataona kitendo ambacho kimefanya, basi polisi tupo nao karibu. Kwa hiyo wasiogope polisi, ndio maana tumefanya hivi. Lakini ni sehemu mojawapo ya kuonesha chachu kwamba imekuwa ni chachu, kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri. Tumetoa hivi vifaa, kwa hiyo itakuwa ni mojawapo ya njia, tumefungua njia, tumepave the way kwa watu wengine, mtu mmoja mmoja, mashirika kuweza kufika na kutoa kusaidia hawa watu wenye mahitaji maalum kupitia chama chao cha ambacho ni shirika la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania. Kwa hiyo bado wana nafasi. Sisi tumeanza au wengine walishaanza, lakini sisi tunaonesha njia. Hao watu hao wenye ulemavu, jeshi la polisi tunahakikisha kwamba na tunawahakikishia kwamba watakuwa salama, kwa maana tuna madawati yetu, madawati ya jinsia na watoto katika kuwalinda hawa watu ambao wenye mahitaji maalum, hao watu walemavu, lakini na watoto vile vile. Kwa hiyo madawati yetu, kupitia madawati yetu tumeweka mkakati wa kuwa tunawatembelea kwanza kwenye vituo hivi ambavyo kwenye shule hizi maalum, lakini kwenye vituo maalum ambavyo hao watoto wenye mahitaji maalum, hao watoto walemavu wanaishi au wanakuzwa. Kwa hiyo tukitembelea hivi vituo au hayo maeneo, tutawapa elimu, lakini tutaangalia ni changamoto gani za kiusalama ambazo wanazo, ili kuhakikisha kwamba ulinzi wa watoto, ulinzi wa watu ambao wana mahitaji maalum unaimarishwa. Kwa hiyo huo ni mkakati ambao tumeweka. Lakini tumewataka hao walimu pamoja na viongozi kufika kwenye ofisi zetu kuweza kubadilishana mawazo, kama kuna changamoto ile kutatua kwa wakati. Kweli ni hao watu ambao wana ulemavu ni wahanga wakubwa. Niamini ni madhura kwa maana ukianza kuangalia viungo vyao kutokana na ulemavu walionao, wakati mwingine wahalifu wanaweza wakachukua kutumia nafasi hiyo au mwanya huo kuweza kutenda uhalifu, ikiwemo vitendo vya kikatili, ubakaji, ulawiti na matendo mengine ya kiuhalifu. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji usimamizi wa karibu na jeshi la polisi, lakini na wadau wengine kwa ujumla, kwa sababu haya masuala ya ukatili wa kijinsia na watoto ni masuala mtambuka, yanahitaji ushirikiano wa dhati na wadau mbalimbali. Kwa hiyo na sisi huu ndio mwanzo wa kukuza mashirikiano ya dhati pamoja na hawa tuliokuja kuwatembelea.